Mimi nawapongeza sana watumishi wote, lakini viongozi wote, wasimamizi, ikiwemo wewe mwenyekiti, makamu, kamati zako ya fedha na kamati zote za madiwani, lakini na management ikiongozwa na mkurugenzi wetu kwa kazi kubwa na nzuri ambayo imeifanya, imepelekea wilaya yetu ya Uyui ikapata hati safi. Hongereni sana sana sana. Nadhani katibu tawala umekuja kwa na neema, lakini nadhani uongozi wako umeongeza chachu zaidi. Hongera sana, tunashukuru kwa sababu mwaka huu tunasimama tukiwa na kifua mbele. Kila halmashauri zetu zote za mkoa wa Tabora zina hati safi. Hongereni sana. Kwa hivyo kipekee napenda kukupongeza sana mwenyekiti, kama nilivyosema, makamu wako, waheshimiwa madiwani wote, mkurugenzi, wataalamu wetu wote wa halmashauri kwa hati hii safi ambayo tumeipata. Ingawa hata hivyo bado kuna utekelezaji wa maoni ya CAG ambayo bado hayajaridhisha sana, kwa sababu tulikuwa tuna hoja 92, tumeshajibu hoja 28. Sasa tujitahidi ili hoja zilizobakia 64 tukamilishe kujibu. Hoja zingine ni hoja ambazo kwa kweli hazina kazi kubwa sana kujibu. Tujitahidi tuende tukajibu hizi hoja, sababu inatuchafulia rekodi yetu nzuri. Leo ilikuwa wala nisingezungumza chochote. Mambo ni mazuri, makusanyo ni mazuri, 107%. Uyui mnaongoza, tujipigie vigelegele, haijapata kutokea. Uyui mnaongoza. Siku zote tulikuwa tunakaliua ndio inaongoza ukusanyaji wa mapato. Mwaka huu Uyui ndio nyinyi mmetoka kidedea 107%, mkifuatiwa na Tabora Manispaa 94% na Uyui na Kaliua 91%. Ingawaje nadhani sasa hivi wenzetu wameshapanda kidogo, lakini hali ilivyokuwepo mpaka tarehe 1 mwezi wa 6, hali ilionekana kwenye mfumo ni kwamba nyinyi mnaongoza, na hata hao watakaokuja hamna atakayempita Uyui kwa 107%. Kwa hivyo ndio maana nasema hebu tufuatilie hizi hoja ambazo zinaweza kufungika. Kwa mfano, kuna hoja ya fedha za mapato ya ndani ambazo hazikupelekwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo, karibu shilingi milioni 205. Sasa hebu tujiridhishe katika ile 50% fedha ambazo tulitakiwa kupeleka ilikuwa 1.026 bilioni, tumepeleka milioni 821. Kuna upungufu wa milioni karibu 205. Sasa hizi hebu tuone fedha hizi ziweze zikapelekwa kwenye miradi ili hoja hii namba 303.21 ya mwaka 2001 2002 tuweze tukaifunga. Lakini kulikuwa na swala la manunuzi ya mafuta yaliyofanywa bila kupata kibali cha JIPSA kiasi cha shilingi milioni 154. Kwa hivyo na yenyewe hii najua kwamba maamuzi yalifanyika baada ya kutokuwa na mafuta JIPSA, yani walikuwa na out of stock. Lakini kisheria na kanuni za manunuzi hii imesababisha hoja. Sasa hebu muone jinsi ya kufunga hizi hoja na kupata barua rasmi labda kutoka JIPSA ya kuonyesha kwamba kulikuwa kuna hiyo upungufu na ridhaa ya kwamba sasa mweze mkanunua eneo lingine. Hii itatupelekea tufunge hoja hii namba 3.1.3 ambayo iko katika taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali.